Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Naamini kwamba uko vizuri, ila kama haujisikii vizuri, pole sana. Naamini kwamba ukiangalia video hii mpaka mwisho itakusaidia nini cha kufanya, maana leo tunajifunza kuhusu maumivu ya misuli na viungo na namna ya kujitibu mwenyewe unapokuwa nyumbani. Maumivu ya misuli na viungo bila uvimbe wowote au wekundu wowote yanaweza kusababishwa na mkazo wa misuli, maambukizi ya virusi au kama umefanya kazi ngumu. Mara nyingi utakuta sababu yenyewe ya kuwa na haya maumivu ya misuli na viungo sometime haifahamiki kabisa. Na mara nyingi maumivu ya aina hii huwa si ya kukutia wasiwasi sana. Maumivu ya misuli na viungo ya aina hii mara nyingi huwa yanaisha tu yenyewe baada ya muda. Ni kweli kwamba yapo magonjwa au matatizo ambayo yanaweza kusababisha maumivu ya misuli na viungo kama magonjwa ya tezi dundumio, hizi thyroid diseases, sometimes cancer, kuvimba kwa misuli, au maumivu ya shingo, mabega na nyonga, hasa kwa wazee. Sasa kuna watu ambao wanakuwa na tatizo linaloitwa fibromyalgia. Hili ni tatizo linalosababisha maumivu ya misuli, uchovu mwingi na kushindwa kupata au kupata kulala vizuri. Mtu mwenye hili tatizo anaweza kuwa na matatizo ya tumbo, viungo vinakakamaa sana, hasa hasa asubuhi, hofu kupita kiasi, kupoteza kumbukumbu na dalili nyingine nyingi. Kwa hiyo kama hauna hizo, hauna tatizo la fibromyalgia. Kwa hiyo kama una maumivu ya misuli na viungo na una homa, umepungua uzito au unajihisi uchovu mkubwa sana, nenda kamuone daktari ili atambue tatizo lako. Ila kama sivyo, jaribu kufanya mambo yafuatayo ukiwa nyumbani kwa wiki kadhaa uone kama yatakusaidia. Cha kwanza ni kupumzika na kufanya mazoezi. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha ili kupumzisha mwili. Unaweza kutembea, kuendesha baiskeli, kuogelea ili kuweka sawa mwili. Oga maji ya moto, pata masaji sometimes na fanya mazoezi ya kujinyoosha mara kwa mara. Kama unafanya kazi katika mazingira yasiyo rafiki, yabadilishe. Kama unasimama kwa muda mrefu kazini, vaa viatu vyenye sponge sole. Zile sponge sole kwa ajili ya kubeba uzito wako vizuri. Badilisha kiti unachokaa kama unafanya kazi ukiwa umeinama sana au umekaa sana kwa muda mrefu. Badilisha kiti, tumia kiti kizuri. Kama maumivu yanapungua wakati wa likizo au wikendi, msongo wa mawazo kazini unaweza kuwa sababu ya mwili wako kuuma sana, kwa sababu kuna wakati msongo wa mawazo unaweza kusababisha maumivu mwili mzima. Dawa za maumivu kama acetaminophen, aspirin, ibuprofen, naproxen, ketofen zinaweza kukufaa ukiwa na maumivu. Ni vizuri kuongea na daktari kama umetumia dawa hizi kwa wiki 3 na haupati nafuu yoyote. Sasa kama umeumia, anza kwa kuweka kitu cha baridi kama barafu iliyofukiwa kwenye kitambaa ili kupunguza eneo hilo lisiendelee kuvimba kwa masaa 24 ya mwanzo. Baada ya masaa 24 unaweza kuanza kuweka vitu vya moto kama maji ya moto yaliyowekwa kwenye chupa. Iweke kwenye maeneo yanayouma, itasaidia kufungua mishipa ya damu ili damu iweze kufika kwenye eneo hilo kwa urahisi na uweze kupona haraka. Kwa wazee, kwa wale ambao wenye tatizo la fibromyalgia ambalo tumelizungumza hapo nyuma, mazoezi ndio mpango mzima wa matibabu. Fanya mazoezi mepesi ambayo hayasulubu viungo, mazoezi kama kutembea, kuogelea, kuendesha baiskeli. Usifanye mazoezi kama kukimbia au kucheza tennis. Ukianza mazoezi, maumivu yataongezeka kwa muda na kila baada ya muda yatapungua. Kwa hiyo jikaze na vumilia. Kama umefanya yote ndani ya wiki 2 na umefanya mambo yote hayo niliyosema baada ya wiki 2 na bado unajisikia vibaya, ni vizuri ukaenda kuonana na daktari ili atambue kuna shida gani. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ni WikiElimu. Ulikuwa nami Dr. DRMNIKO Emmanuel, ni msemaji wa afya hapa.
Megmet, kazi yetu ni kuwaunganisha wagonjwa kutoka Tanzania kupata matibabu India, South Africa, Uturuki na USA kwa urahisi kabisa. Tutakuunganisha.